Shamiri. Kuna mashabiki hapa nizungumze nao kwa haraka haraka tu, alafu nikafunga, au sio? Majina?
Kwa majina ni Eric Malongo Baba Costa.
Wewe ni shabiki wa mchezo gani?
Mimi ni wa football. Nashabikia Chelsea FC.
Chelsea kama Dennis Otachi.
Yeah.
Nyinyi bwana, Chelsea msimu jana mlichemsha bwana, hamkuwepo bwana, na huenda hata huu msimu mkachemsha.
Au msimu tumefanya usajili wa hali ya juu. Tuko sure tunamaliza namba 1 ama 2.
Bro, hata msimu jana mlifanya usajili mkatumia pesa nyingi. Hizi pesa bwana, mlizichukua hizi pesa mkazitupa kwenye tundu la choo tu, poteza pesa tu.
Msimu huu tuko na Caicedo, anasimama na Enzo midfield hapo. Mbele tuko na Nicholas Jackson. Matumaini iko.
Asante bro, kuja kwa haraka haraka. Majina?
Kwa majina anaitwa Wilbon Kiptoo Mutai, shabiki sugu wa timu ya Manchester United, The Red Devils.
The Red Devils, vijana wa Erik ten Hag.
Yes. Hapo sasa. Yes.
Studio kuna wakamoto huko Nairobi, manake hawapendi Manchester United, ndio jamaa la Chelsea huko.
Hamna, ni urongo, hamna kitu hapo ndugu yangu.
Lakini bro, angalia mchuano wa ufunguzi bwana dhidi ya Wolves, mlisuasua.
Pointi tatu tulisoma.
Mlitoa ushindi lakini mlitatizika bro.
Hapo kidogo.
Mlipaniki bro.
Hapo kidogo Bruno Fernandes alielekea kiasi. Hakucheza ile mpira, hakugusa penye huwa anakuzanga yani. Lakini kusema tu kweli Manchester United saa hizi ligi inaanza hapo, kutakuwa na umaarufu, lakini game itabadilika, Manchester United watabadilika.
Wewe msimu huu unapiga upato timu gani kushabiki? Kando na timu yako ya Manchester United, kina nani ambao unahisi kwamba pengine watatoa upinzani mkali msimu huu?
Kwa kweli nimeona Chelsea wamekuja kwa mpigo tena zaidi, lakini kidogo mchezo kwao utuzwa kati ya ukiangalia sana sana Manchester United, Man City, Arsenal, kwa kweli nawapigia upato Man City, bado wako na ule tajriba. Unajua sasa wachezaji wako na uzoefu, wako na tajriba hali ya juu. Ukikombea pia na Manchester United ni wale wachezaji wa maarufu zaidi. Lakini tena Arsenal, mambo raundi atakwenda mrama, lakini hata kwenda kukimbilia kununua ule jamaa ule Declan Rice, sioni kitu hapo ndugu yangu, sioni kabisa. Yeah.
Asante sana. Kila la heri bro.
Asante.
Na asante pia kwa kutualika, kutupokea vizuri katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Tumekunywa mursik, nyinyi ni wangwana bwana.
Uasin Gishu, acha nikwambie kitu moja. Hapa ni nyumbani. Hapa ni hata ukitoka maeneo ya Lamu, Kilifi, hapa nyumbani unakaribisha. Hapa nyumbani hatuna amani. Licha ya mambo mawili matatu hayo ni kawaida tu, lakini mrudi mrejelee hapa Eldoret, hapa ni kuzuri lakini.
Asante.
Yes.
Naam. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Asante sana kwa kuniazima macho na masikio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya ya zili. We bro, we njoo njoo njoo, unataka kusema nini wewe? Kuna jamaa hapa amesema, Hasani bwana, nisipoongea hapa KTN News bwana, hauondoki hapa. We kuja na baiskeli yako we bro. Mbona wapaniki paniki hivi? Jamaa na haya kama haya. Naam, ni KTN News, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Huwa nasema sisi ndisi na hapa ndipo. Mimi ni wako Hassan Juma kutoka katika kaunti hii ya Uasin Gishu, tukisherekea mwongo mmoja tangia shughuli nzima ya ugatuzi kuanza rasmi hapa nchini. Kwa heri, naomba unipatie muda niende nikapige kopo la mursik.